Bwana mtazamaji, kama unavyoona mbele yako tuko na EBITOKE, mchekeshaji wa kike huyu. Dada, mambo?
Salama, habari?
Poa, mzima?
Mzima kabisa.
EBITOKE, tunaishia kukuona Instagram tu, hauonekani Ebi.
Ai, wewe nipo.
Kweli?
Si unaona umeniona. Tala, surprise.
Bwana. Okay, sawa. Huenda shabiki yako anajiuliza, EBITOKE sasa hivi tumemwona na tattoo, eh? Ana tattoo ngapi kwenye mwili wake?
Jamani, mimi na vitatu viwili. Kwanza mbu ziisha ning'ata mwenzangu. Na vitatu viwili.
Mbili.
Mbili. Hii hapa na hapa kwenye mguu hapa hapa.
Hiyo ya mkononi inamaanisha nini na hiyo ya mguuni inamaanisha
Hii ya mkononi nilikuwaga nimemchola mwanaume bwana, boyfriend, si nilidata nikapenda nikachola mtu. Sasa akaja akanipiga chini, nikawa nimebadilisha tu nikaweka hili ua ambalo linaonekana kama limedondoka. Kwa mapenzi yangu yalidondoka.
nini? Bwana. Na hiyo ya mkononi? Amini hiyo ya mguuni, ya mguuni.
Ya mguuni, hii ya mguuni ni ua tu, basi tu nimependa niweke.
Ulichola jina lake. Alikuhamasisha yeye ukaenda ukachola tattoo au ilikuwaje mpaka kwenda kuchola jina lake?
Kikweli hata sielewi. Tulichola naye pia alinichola. Ni kwa sababu nilikuwa nampenda. Yani I was so in love my dear, so in love. And you know when someone you are in love, how mind ina react kwenye kila kitu kuhusiana na mpenzi wako. Nilijikuta tu automatic, bila kulazimishwa, bila kufosiwa, yani automatic. Alafu wote tulifanya siku moja, alinichola mimi nikamchola. Sema alinichola sijui hapa, mimi nikamchola hapa. So kila nilikuwa nikigeuza hivi mkono watu wanaona, wanasoma. Kila nikigeuza hivi watu wanasoma jina. Nikaachwa bwana.
Kwa hiyo umeumizwa kwenye mapenzi EBITOKE.
Yani niliumizwa sana, of course nilimpendaga mno mno, na ni mwanaume wangu wa kwanza kumpenda.
Unasema?
Alikuwa mwanaume wangu wa kwanza kumpenda.
Kabla ya Yusufu Mlela tulivyokuwa tunajua.
Sijawahi kupenda Yusuf Mlela mimi.
Unataka kusema kwamba
Kunivutia. Kwa nini nimpende? Yaani ana nini yule mpaka nimpende Yusuf Mlela huyo ni msee? Mi siwezi kupenda wazee.
hata Ben Pol?
Ma legend hapana.
Ebi unasema?
Sijawahi kuwapenda wote. Hakuna mwanaume kati ya hao wawili nishawahi kumpenda.
Sawa, EBITOKE sasa hivi tumeweza kuona kama kuna ukimya fulani hivi pia hata katika kazi zako tofauti na zamani. Ilikuwa back to back, ukiingia Instagram unakutana na hiki hiki. EBITOKE kasafiri mkoa huu kwenda kufanya show huku huku. Kwa nini imekuwa hivi sasa hivi kwa EBITOKE?
Yeah, si unajua sanaa sometime zinaenda juu na chini. Mtu huwezi ukabaki vile vile, miaka zinaenda, siku zinabadilika. Alafu sanaa ya bongo unafanya unafanya mpaka unachoka. Unafanya unafanya mpaka unachoka, unafanya sometime haupati manufaa, sometime hivyo. Kwa hiyo sometime unabaki tu unawafurahisha mashabiki pale ambapo unapo kwa kiasi unachoweza. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi yani comedy ya bongo kwanza watu wamekuwa wapya, ambacho ni kitu kizuri. Pili, mambo ni mengi kwenye mitandao, watu unaweza ukafanya kazi watu wasiangalie kama vile ulivyo expect, wakafuatilia sana drama. Na wabongo siku hizi wanafuatilia drama kuliko kazi, kitu ambacho kinawafanya wasanii wajisikie vibaya wakiwa wanafanya kazi zao, wanakuwa hawana uhakika hii kazi vipi itafika mjini, watu watatazama, kwa sababu watu wengi sana sasa hivi macho yako kwenye drama kuliko kazi.
Hivi inakuwa inakuuma au inakukata pindi unapokuwa unasingiziwa jambo umelifanya na wakati kiukweli haujalifanya, huenda hata uhusiki?
Kama sihusiki hainikati, ila kama sasa nalaumiwa inanikata. Kama mi labda mtu amenisingizia jambo sijalifanya, kwa nini niumie? Mi siwezi kuumia kwa kitu ambacho sijakifanya. Mtu anaumia akiambiwa kitu alichokifanya akakataa, hapo ndo anakuwa anaumia. Yaani anakataa, no. Kumbe moyoni kwake anajua ni kweli kafanya, ila kama hujafanya una relax tu.
Issue ya Keshas ambaye watu wengi huenda wanajua ulikuwa naye kwenye mahusiano, labda inakukata kiasi gani wewe na inakuletea challenge yoyote katika career yako, labda huenda kukushusha, kukuharibia CV?
Ni kama inaniharibia CV bwana. Alafu hicho ndo kinanikata. Of course mimi na Keshas hatujawahi kuhusiana chochote kwenye mapenzi, lakini sasa kwa kile kinachoendelea kinanikata kwa sababu watu wanavyoniona tena ni tofauti. Watu wananiona na diaba, wengine na kisima, na pipa. Sehemu zangu za siri zinaitwa diaba kwa sababu ya ujinga wa Keshas kweli. Oh.
Hiyo lazima inikate, inanikata.
Na story ambayo inaendelea sasa, issue ambayo inamuhusu Keshas kuwafanyia wanawake tofauti na the way ambavyo anavyosema yeye. Hili jambo limeshakukuta wewe, ambapo kwa watu wa karibu labda wanakutafuta kwa sababu wanajua upo karibu na Keshas, kukupa malalamiko kama hayo kwamba Keshas ametufanyia jambo hili na hili na hili?
Sijawahi kutafutwa na mtu yeyote, na msichana yoyote ambaye kawahi kufanyiwa vile na Keshas, sijawahi kutafutwa. Walimu expose huko kwa sababu walilipwa, lakini sasa mimi wanitafute kwani mimi nawalipa? Lakini wangekuwa na akili timamu wangekuja kuniambia mapema, kwa sababu mimi nilikuwa nampromote sana kazi zake na mpushi sana. Mwisho wa siku wamefanya huko, watu wanarudi kwangu kwa sababu mimi ndo nilikuwa naye close.
Huenda watu ambao wanaelewa kwamba huenda Ebitoke yuko naye pamoja na analielewa hili jambo kinaga ubaga, lakini anajifanya kama anajitoa baada ya kuona mambo yanaumbuka. Sasa
Excuse me, hapana, sijui chochote. Yani nothing, nothing I know, sijui kitu chochote.
wakati wewe unafanya naye kazi Keshas, alikuwa anakupa utaratibu gani? Alikuwa anakuelewesha kazi yake anafanya kwenye njia gani na njia gani?
Mimi hajawahi kunipa utaratibu wake wa kazi, mimi tu kama ninavyoona hivyo, amenitumia post, anamfanyia mtu massage na mimi hivyo hivyo ndio ninavyo post. Yani hajawahi kuniambia chochote kuhusu kazi yake, isipokuwa tu mimi nilikuwa najua anatoa matumbo na kuongeza mashape, lakini hayo mambo mengine mimi sijui. Kwa hiyo hajawahi kunipa utaratibu wowote.
Wewe haujawahi kufanya chochote kupunguza tumbo labda au kuweka shape?
Alafu sijawahi kutamani yani sijawahi kutamani kabisa.
Kuna hata mteja mmoja ambaye alisha kushuhudia ametoka kwa Keshas kufanyia huduma kama hiyo na kweli ikawa hivyo.
Nishawahi mara nyingi kwenda pale kwa Keshas, zinakuta wateja wa kike wako pale, wengine wako wanafanyiwa. Lakini sasa sijawahi mtu kusema labda amepata manufaa wala nini, hayo mengine mimi sijui, ila nishawahi kuona kwamba anafanyiwa mtu.
Sawa, baada ya hizi lawama nyingi kuja kwako, ulimtafuta Keshas labda kukaa chini kumuelewesha chochote, kuongea naye?
Nilimtafuta ila si unajua wasukuma wabishi ndugu yangu.
Kumbe uliongea naye?
Niliongea naye lakini bado alikataa.
Alikataa.
Na alikataa sio yeye, wakati na kichwa chake mimi nakijua. Eti kichwa chake. Na nili we. Zima zima. I mean kichwa cha uso hii. Umeona head na kijua kichwa chake hichi. Sura yake I mean.
Kwa nini unamkataa sasa hivi kwamba haujawahi kuwa naye kwenye mahusiano, japokuwa watu wana hiyo picha kwamba ulikuwa naye kwenye mahusiano?
No, sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano, nilikuwa namsaidia tu kumpush ile glow.
Sio kwamba unamkataa baada ya matatizo kutokea?
Kwa nini mkatae my dear? Kama kweli ningekuwa naye kwenye mahusiano, kwa nini nimkatae? Ningesema tu. Lakini siwezi nikakubali kitu ambacho sijawahi kukifanya. Mimi yani kesho sijawahi hata kuona hata kitovu changu hicho hajawahi kukiona.
Sawa. Watu wengi sana wana comment kwamba Ebitoke ukimya wake alikuwa na mimba na amejifungua, ana mtoto sasa hivi, ndio maana alikuwa hawezi kuonekana na hivyo vitu ameviweka private sana.
Sikuwa na mimba, nilikuwa tu nimepumzika, pia akili. Si unajua mambo mengi, yani mimi kama mtoto wa kike of course nakutana na changamoto nyingi ambazo zinanikata sana sometimes, na inabidi tu kwanza nitulize akili. Sije ukajikuta umekimbilia kwenye mambo ambayo sio. Mimi sipendi kujiharibu, yani labda eti nimepata stress nikakimbilia kwenye pombe, nimepata stress sijui nikakimbilia kwenye nini, sipendi. Kwa hiyo napenda nikipata stress nitulie kwanza, ni pause. Nitulie niangalie what's going on, alafu nikiwa sawa kwenye akili ndo ninaweza kufanya kazi zangu vizuri. Lakini mimi kama mtoto wa kike of course kwenye kazi naoifanya changamoto nyingi sana, nyingi sana, kwa sababu watu wengi wananitazama, watu wengi wanafuatilia, watu wengi wananiingilia kwa njia tofauti tofauti.
Unaweza kumwambia kitu gani yule mtu ambaye anahisi labda Ebitoke sasa hizi ana mtoto labda ameshajifungua na vitu kama hivyo?
Nataka tu niambie kwamba sina mtoto. Wote waliokuwa wanajua kwamba mimi na mtoto, sina mtoto, na kama ningekuwa naye nisingeweza kumkataa mtoto. Kwa nini mkataa wakati mwenye namtamani? La, sina.
Sawa, cha mwisho kuwashauri wale ambao huenda walimuelewa Keshas kupitia wewe ushauri wako, unamshauri nini sasa hivi mtu ambaye anataka kwenda kwa Keshas kupunguza tumbo au kuongeza shape?
Aya, chague tu, kwa sababu yeye pia anayetamani sasa hivi kwenda kule, yeye mwenyewe ashaelewa na ashaona. Kwa sasa aende kule, aende na mawili. Basi hayo mawili anayajua mwenyewe.
Unasema
Hayo mawili anajua mwenyewe, kutengeneza shape sijui na kufanya, mimi sielewi huko pengine.
we na kichwa chake unakijua.
Kichwa sikijui, najua sura.